Hii ndo kawaida. Usishangae, usione labda tunakuonea, tumekupa kazi ngumu, tumekusudia kukusumbua. Hatuna maana hiyo. Hatujakupa hii dini tukutese, hatujakupa hichi kitabu na tukakulazimisha uwafikishie watu, uwahubirie watu ili wewe upate mashaka. Aya nyingine akaambiwa, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, hatujakuteremshia hii Qur'ani kwa lengo la kukupatisha mashaka, kukugombanisha na watu, ila tulikusudia hii Qur'ani isomwe, wakumbushwe watu, iwe ni ukumbusho kwao, watakumbuka wale wanaoogopa. Tadhkiratan liman yakhsha, itabaki kuwa ni mawaidha ya kuwakumbusha watu wanaoogopa matokeo mabaya yanayokuja. Lakini wengine wababe wanayaweza, wanamudu wao kupambana na Allah, wao hawataogopa, hawaogopi matokeo mabaya. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha mwongozo, wako ambao watanufaika na kitabu hiki, lakini wengine hawatopata manufaa yoyote kutokana na kitabu hichi. Kwa hiyo alipingwa Mtume na watu ambao walielewa mantiki ya kile ambacho alikuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa ni wakubwa watawala wa pale Maka, wakiwemo wakina Abu Jahli, Abu Lahabi, Abu Sufiani, Walid ibn Mughira na wengineo. Na si kwa kuwa hawamuelewi lugha anayoongea, hapana, walikuwa wanaelewa lugha anayoongea. Na si kwa kuwa hawawezi kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na sanamu, wallahi wanajua kwamba sanamu si Mungu, lakini ni maslahi tu. Wao walishaishi duniani kwa muda mrefu na wanaitwa waheshimiwa, wanatiiwa, wanaogopewa kwa sababu ya kusimamia jambo fulani, kwa sera yao waliokuwa nayo, dira waliokuwa wanaelekea, vision waliokuwa wamejipangia. Kwa kiasi wakaona sasa huyu bwana anayeambiwa mtume wa Mungu amekuja na new idea, analolihubiri likikubalika kwa watu, sisi tutakuwa hatuna chetu, nyoyo za watu zitamuelekea yeye sasa, na sisi sote itabidi tuwe nyuma yake, yeye ndo awe mbele. Anatafuta sasa kuchukua nafasi zetu, ndo upinzani ulipokuja. Lakini wakiambiwa Mungu wa kweli yupo aliyeumba, sio Lata na Uzza, wanaelewa, wanajua kweli yuko Mungu aliyeumba. Dalili na hoja wanazopewa zinaingia akilini mwao, wanafahamu. Ile siku walipopanga bunge pale kwenye jumba lao la bunge linaitwa Daru Nadwa, jamani, huyu jamaa kadiri ya jitihada tulizochukua kumdhibiti, ndo kwanza anapata nguvu, watu wanamkubali. Nini tufanye? Rai nyingi zikatoka, mpaka wakaja na wazo la kutangaza dau kubwa kwa mtu atakayempata Muhammad ibnu Abdillahi kutoka katika ukoo wa Banu Hashim, akiwa yuhai au amekufa, atapewa ngamia 100. Akatoka bwana mmoja yule anaitwa Suraq, ni mtaalamu wa kufuatilia nyayo, siku ambayo ndo Mtume kahama hapo Maka, akamtafuta akamfuatilia, kenda mpaka akamkuta. Wanatoka Maka wanaenda zao Madina, wawili tu, yeye Mtume na sahibu wake Abubakar Siddiq. Yule bwana anayewatafuta alipowaona akazidi kasi kuwakimbilia, lakini Mtume keshamuona huyu bwana naye, lakini Mtume yuko kwenye hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana alipomkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kapanda farasi mzuri, kastawi farasi huyo, lakini farasi akawa anachopea chini kwenye ardhi, na ardhi yenyewe mnaijua ni ya mwamba, mawe matupu, ni ya jangwa, haina mvua kama pana tope chini au madimbwi. Farasi anazama miguu yake ile ya mbele, hawezi kwenda mbele, hawezi kutembea. Yule bwana alivyoona ile kesi akataka dharura kwamba basi nitoe tu hapa, mimi sina matatizo. Mtume akiomba dua yule bwana aachiwe, akiachiwa, lakini kule anajua ngamia 100 ni mali nyingi, si mchezo. Anarudi na dhamira yake ile ile ya kumtaka Muhammad ampeleke Maka akiwa yuhai au kafa. Hata akipeleka kichwa tu kesha mchinja, watu watapumua, watasema alhamdulillah, sasa tabu yote imekwisha. Akafanya mchezo wake huo kama mara mbili. Mara ya tatu akatoka akarudi kupeleka jawabu alikotumwa. Watu wanasubiri atamleta kweli. Alipofika akasema, kwa niliyoyaona mimi ninashuhudia yule ni mtume wa Mungu kweli. Basi Abu Jahali kwanza alimpiga kibao akaambia, we mpumbavu sana, kumbe miaka yote we hujui kama huyu mtume, ndo kwanza unajua leo. Wallahi sisi tunajua fika Muhammad ni mtume wa Mungu. Kama wewe ndo kwanza unajua leo, sisi tunajua fika Muhammad ni mtume wa Mungu kweli. Lakini tatizo wale kwao wakitoa tajiri na sisi tunatoa tajiri kwa gharama yote, tutachangishana mpaka tumfanye mtu awe well off. Wakitoa msomi na sisi tunatoa msomi, tunajitahidi kwa namna yoyote tusomeshe mtu na sisi. Lakini utume unatoka kwa Mungu, kule kwao kishatoka mtume, si tutampata wapi? Maneno ya Abu Jahali hayo. Kwa hiyo anapingana na mtu anayemjua kuwa mtume wa Mungu, lakini huyu bwana heshima aliyopata ni kubwa, itanyanyua kabila yake. Tena kabila zenyewe sio za mbali hivyo, wallahi wote wanatokana na sabu moja hawa Makureshi, tofauti matumbo tu, kwamba huyu mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika familia ya Banu Hashim, huyu Abu Jahali anatoka katika familia ya Banu Makhzumi. Hawa wote wanatokana na nasabu moja, babu mmoja. Tuchukulie tu mfano, kuna babu yetu kazaa watoto 8, wote wanaume, baba mmoja mama mmoja, lakini watoto nao huwa wanaoa, wanaolewa, wanazaa. Kwa hiyo kila mtoto naye kapata watoto wake. Sasa hawa watoto, yale matumbo, wale watoto waliozaliwa na baba mmoja, sasa wao ndo wakatengeneza tofauti kwamba fulani anajitahidi sana kwa wanawe katika elimu, anawasomesha kweli kweli, wanajivuna kwa sababu ni wasomi kwao. Na wengine watakuwa wana kipaji chengine, anasema fulani yeye watoto wake kawaendeleza kibiashara, wanajidai kwa sababu ni matajiri kwao. Na mwingine naye atakuwa na sifa nyingine, na mwingine na sifa nyingine. Kwa hiyo wote hawa Maka pale ni familia moja, lakini wanatofautiana katika baadhi ya vipaji. Ndio hicho anachosema Abu Jahali kwamba tunashindana sisi na hawa Banu Hashim. Wakipata tajiri na sisi hatui nyuma, tutamuandaa mtu tajiri kwetu, wasitupite. Wakitoa msomi na sisi tunajiandaa tuwe na msomi kwetu, wasitupite. Wakitoa mtu aina hii na sisi tunakuwa tunaye kwetu. Sasa ndo mara nyingi mimi husema hapa, hii kutofautiana watu kwa sababu ya mambo madogo madogo, wakavunja udugu wao wa kuzaliwa kwa sababu ya zile tofauti. Kama hapa huyu kafu, huyu kafu, CCM labda chama tawala, chama pinzani, inatosha kuwa uadui kwao, kupeana majina mabaya, njama za hapa na pale, hujuma ndogo ndogo, mara nyingine mpaka kubwa, kwa sababu tofauti vyama vyao. Na hawa ndo walivyokuwa. Kwa hiyo akaona Abu Jahali Yeye na familia yake Banu Makhzumi wanatamba pale Maka, ndio wenye mamlaka ya utukufu katika masala ya uongozi, wanaheshimiwa, wanasikilizwa. Sasa kwenye familia nyingine ya Banu Hashim katoka mtu sasa ana kipaji hakiwezi kudharaulika, mtume wa Mungu lazima atiiwe. Sasa sisi sote huku tutabidi tuwatii wale Banu Hashim, tuwasikilize wale. Hilo tu ndo tatizo lake, hana jengine, hana hoja nyingine. Kwa hiyo yeye akaona hawezi kuvunja heshima yake na utukufu wake kuwa ni mfuasi wa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, kwa sababu anatoka katika kabila huko wanakotokea iko chini kwao. Sasa yeye hapo alipo, baada ya kule kwenye kabila ile au ukoo ule kutoka mtume wao, itabidi hadhi zao zishuke, wawasikilize wale. Ni kweli kweli za upuuzi kama za Ibilisi alaihi laanatullah. Kaumbwa Adam, kaambiwa mpe heshima, akasema itakuwaje mimi hapa old kama niko siku nyingi, anaumbwa kiumbe ninamuona, mie nimpe yeye heshima au yeye anipe mie heshima? Hapo tu. Kwa hiyo Suraka akaambiwa, sisi tunajua kuwa yule ni mtume, lakini tunampinga kwa sababu yeye hawezi akatukalia juu, sisi tuko juu kuliko yeye na kabila yake. Kwa hiyo dini yao ni ya kuabudu masanamu, lakini ndio iliyowapa wao utukufu. Pale kwao ni utukufu ule, wana uongozi kwa kutegemea ile dini yao, mila yao. Dini manake ni the way of life, njia ambayo watu ndo wanaitumia hii kuishi. Na kila nchi duniani inayo utaratibu wa maisha, mwenendo wao ambao lazima uwekewe sharia. Watakaokengeuka wakaenda kinyume na taratibu za nchi, sharia zipo za kufanya watu wadhibitiwe, wabakie kwenye utaratibu. Kwa hiyo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa dini kama ni mwenendo wa maisha, na inajulikana dasturi, tabia, mwenendo wa watu. Wako wengine watakengeuka watoke kwenye utaratibu, sharia inahitajika. Dini hii ikaweka sharia ili iweze kuwadhibiti watu wawe wanafuata mwenendo unaotakiwa. Atakayekengeuka akatoka nje ya utaratibu, sharia inakuwa nafasi yake. Hizi ni sharia, sio kila mtu afanye tu anavyotaka. Lazima watu wote wafuate utaratibu unaofanana. Kwa hiyo dini hii kama mwenendo wa maisha imewekewa na sharia ndani yake za kuwafanya watu wabaki kwenye mwenendo, wasitoke nje, kila mmoja akafanya atakavyo. Kwa hiyo Allah alivyosema, al-yauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, mwenendo ambao mnapaswa muende kama ndo mwenendo wa jamii. Hapa muundo wake umekamilika. Sharia ambazo zitahitajika kuhifadhi na kuulinda mwenendo huu mpaka hapa zimetimia, hamtoletewa sharia nyingine. Sijui inafahamika. Katoka huko mtume kagombana na watu miaka 13 ya mwanzo pale Maka kabla ya hijra, hakukuteremshwa sharia yoyote wala ibada yoyote. Watu wanafunzwa itikadi tu na masala ya kumjua Mungu wa kweli na mambo yanayokuja baadaye baada ya dunia hii kumalizika. Yote haya walikuwa watu hawayaamini. Kwa hiyo ilikuja mwanzo kupewa watu taaluma hiyo tu, akida na masala ya uhusiano baina yao na Mola wao na mambo yatakayokuja baadaye baada ya maisha ya dunia, masala ya hisabu, malipo, pepo, moto. Maka walikuwa wanapewa watu elimu hiyo. Lakini Madina ambako ndo zilishuka sura hizi zenye sharia na kuwapa watu majukumu ya utekelezaji katika mambo ya ibada, kukawa ndo kunakuja hivi vitu vya kuagizwa watu, mnalazimika sasa mfanye hili, mumfanyie hili Mola wenu, hili marufuku mlidhibiti lisiwepo. Madina ndo yakaja masala hayo. Haja ya yale mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kwenye mwenendo wa jamii ilipokamilika, Allah akaleta aya hizi. Kwa hiyo kutoka kule walikokuwa wanasukumana na watu, wakakamatwa watu, wakapigwa wengine, wakauawa wengine, wengine wakapata vilema vya maisha, wengine wakapata hili, bado palikuwa panatafutwa badiliko ya kijamii mpaka watu wapewe ustaarabu uliokamilika, kama ni mwenendo wa maisha, mwenendo wa jamii. Ilipokamilika mission hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi: Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Hapa dini yenu imekamilika. Alyawma akmaltu lakum shari'ata, leo ndo itakuwa nimekukamilishieni sharia. Na sharia kazi yake ni kulinda ule mwenendo wa jamii ya watu. Bibayani alhalali walharami, nimekamilisha sharia kwa kukubainishieni halali na haramu ya mambo yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na leo ndo nitakuwa nimekutimilizieni neema zangu. Nilitaka nikutoeni kwenye viza, nikupelekeni kwenye nuru, nifute ujinga, nikuwekeni katika kima kizuri cha ilmu, muondokane na mambo ya ovyo, muwe na kiwango cha juu cha ustaarabu. Kwa hiyo neema zangu za kuleta mabadiliko ya mwenendo mzima wa maisha yenu, uwe ni mwenendo wenye kuridhiwa hapa na huko mnakokwenda. Mpaka hapa mwenendo huo, neema hizo za Allah zitakuwa zimetimia. Kwa hiyo atmamtu alaikum ni'mati, nimekutimizieni enyi waumini mpaka hapa leo neema zangu, bilhidayati watawfiqi ila aqwami, neema zangu nilizokadiria kuwapa nyinyi za kufanya kwenu mabadiliko nimezitimiza kwa kukupeni hidaya, mwongozo, the guidance. Halafu sio hidaya tu ikawa ndo basi mwongozo mnao, wa tawfika, na nimekuwekeeni taufiki kwamba atakayekubali kuufuata na kuutumia mwenendo huu, huyo nimemkubali na mimi kuwa kapatia na nitaithamini kazi yake. Ndo taufiki. Yaani watu husoma humu hivyo masomo ya shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Hivi kuna mtu anatambulika kuwa msomi kasoma kama hana ithbati, cheti, diploma, digirii, na watu wakajua kaichukulia chuo gani? Siwezi tu mimi nikenda nikajinadi naomba kazi hiyo. Sisi tunahitaji mtu angalau mwenye digirii, kamaliza shahada yake ya tatu na ana uzoefu wa miaka 2. Naambie mimi ninazo digirii na uzoefu wa miaka 6. Ithbati iko wapi? Tuonyeshe. Wengine huwa wanaadhiriwa mpaka kwenye madaraka kwamba alikuwa na cheti cha kufoji, kumbe mwanzo kapeleka cheti watu wakamtambua, kumbe cheti chenyewe cha kufoji, forgery. Sasa Allah akikupa taufik, maana kawafiki ni kweli wewe ni Muislamu, ni mu'min, na karidhika ni kweli ulioyafanya yalifuata utaratibu wake, anaya accept mambo uliyoyafanya na anakubali kuyalipia. Ndo neema itakuwa imetimia hapo. Lakini wewe hujui nini yeye anataka. Ulioyafanya yote yako nje ya utaratibu wake, na huko unakoenda siku ya kukutana naye kuna tathmini itahitajika, itafanyika. Halafu yeye mpaka aridhike kuwa kazi ulimfanyia yeye ndo akulipe. Halipi Allah kazi ambayo hukumfanyia yeye. Na pia hata kama ulimfanyia yeye lakini ulifanya kazi iliyo nje ya utaratibu wake, haikubali. Sijui kama nafahamika, sifahamike, eh? Kwa hiyo Allah anasema kuanzia siku hiyo dini yenu, ule mwenendo ninaoutaka mimi muende kuupanga, nimeshakamilisha hapa, shakupangieni mwenendo mzima, vipi nyinyi muende mpaka niwe nimeridhika, nimekubali. Neema zangu za kile kiwango cha mabadiliko, mageuzi nitakayoyakubali mpaka hapa zimetimia, sitoongeza chengine, vinatosha nilivyowapa.
Kwa hiyo nimetimiza kwenu neema zangu bilhidayati, kwa kukupeni huu muongozo, the guidance, wa tawfiqa, na kukupeni taufiki, yani mimi kuwa na vipimo vyangu vya kumkubali aliyekuwa.